Ikiwa ni Septemba 9, ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa NiyakoTV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii kutoka nyumbani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama na mara ya kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashishi TV, nikuombe na nikusihi usiache kubonyeza neno la subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Leo klabu ya Simba Sports Club pia baada ya kutangaza kwamba tiketi zao tayari zote zimekwisha kununulika ama zime be sold out kuelekea tamasha lao la Simba Day la Agosti, kwa maana ya Septemba 10, ambapo ndio siku ya kesho, ambapo kilele cha Simba Day kinakwenda kufanyika kwa sababu ni tarehe 10, kwa sababu ndio tamasha ambalo watu wengi wanalitarajia ama wanatamani kwenda kulishuhudia katika utambulisho pia wa wachezaji wapya wa Simba Sports Club ambao wataitumikia klabu ya Simba katika msimu wa mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026. Na leo mapema klabu ya Simba iliweza kutoa taarifa ya kwamba hawajamaliza, lakini leo ndio wanamaliza katika usajili wao wa mwisho, ambapo ilikuwa ni bado tu kumtangaza kwa maana rasmi kama Simba Sports Club, lakini baada ya tetesi kusambaa ya kumuhusisha moja kati ya mabeki kutoka klabu ya TMA ya kule jijini Arusha, VedastusMasinde mwenye umri wa miaka 19 aliweza kuhusishwa na muda mrefu kuweza kutoa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Basi na leo tayari hayawi hayawi sasa yamekuwa ni done deal, ambapo Simba wameweza kukamilisha usajili wa beki wa kati kutoka timu ya TMA ya ambaye anajulikana kama VedastusMasinde mwenye umri wa miaka 19 na amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 3. Klabu ya Simba Sports Club pia walikuwa wakifanya mazoezi naye katika chuo cha sheria na mchezaji huyo VedastusMasinde, na pia alikuwa ni sehemu ya wachezaji wa Simba ambao walifanya mazoezi na klabu ama na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Lakini pia VedastusMasinde ni miongoni mwa mabeki bora wakati chipkizi kwa hapa nyumbani Tanzania. Hivyo tunasema kwamba Simba pia nao mipete naye ni shwa kama ndege ya avieta hivi. Hivyo rasmi klabu ya Simba imeweza kutangaza kwamba imeweza kumsaini beki wakati kutoka timu ya TMA ajulikana kama VedastusMasinde mwenye umri wa miaka 19 kwa mkataba wa miaka 3. Ataitumikia klabu hiyo ya Simba Sports Club kwa mkataba huu wa miaka 3 ambayo ameweza kuisaini. Lakini kesho ndio kesho Septemba 10, Simba Day pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mnyama Simba Sports Club atakwenda kutambulisha wachezaji wapya na mashabiki pia wanasubiri kushuhudia wachezaji wapya, lakini pia pamoja na benchi la ufundi la msimu mpya wa mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026. Na katika tamasha hilo la Simba Day ambalo mechi itaanza majira saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na Simba wameweza kuialika timu kutoka kule Kenya, Gor Mahia, timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu kule nchini Kenya FKF, ndio waalikwa katika tamasha hilo la Simba Day, timu ya Gor Mahia kutoka kule Kenya. Hivyo ndivyo ambavyo Simba wamemaliza na kutoa taarifa yao ya kumtambulisha mchezaji mwingine beki wakati kutoka timu ya TMA, na ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 VedastusMasinde, umri wa miaka 19. Wewe mwana Simba una lipi la kuzungumza usajili wa Simba ambao ameweza kutambulisha leo hii, leo Septemba 9, ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 9 mwaka 2025? Tuandikie maoni yako chini ya vile, lakini pia usisahau kutufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NiyakoTV. Lakini pia mimi unaweza kunifollow mimi kule kwenye Instagram yangu napatikana kwa jina moja la official Mutra Msemaji. Hii ni NiyakoTV, tunasema habari yako ni habari yetu.